Una ndugu na mjomba, utalala wapi? Utalala nje. Lazima ulale nje kwa sababu sijajipanga mjomba. Ushanielewa eh? Kwa hiyo wenzetu sisi wa Somali, wa Ghana, wa Nigeria au wanatupiga sisi bao wa Bongo. Kwa sababu gani? Wao hawakurupuki na wanaambiana ukweli, maisha yako vipi huku South Africa. Yaani mtu Nigeria ambaye yupo South Africa akiongea na ndugu yake ambaye yupo Nigeria, anampanga kabisa. Bwana, huku ukitaka kuja lazima uwe na mtaji. Labda kama vipi uwe kinyozi, ukija huku kazi zipo. Au sio kama hujui kunyoa bwana, huku usije. South Africa kunyoa dili.
Okay.
Huku bodaboda hakuna, hamna bajaji. Ushanielewa eh? Kwa hiyo sisi wabongo tunaongopeana. Bwana wewe South njoo tu. Je, una kipaji gani? Una. Je, una hela biashara? Ukifika huku ufungue hata biashara ya msingi wa 200,000 una. Kodi ya chumba huku kwa mwezi 150,000. Mbagala Mbande 150,000. Je, ukiniambia hapo kwa Azizi Ali shilingi ngapi? Chumba cha uani Mbagala Mbande 150,000 kwa mwezi, chumba cha uani. Ushanielewa eh? Na kati hapo ukienda Mbagala chumba kwa mwezi 30,000, 40,000, chumba kina umeme. Temeke hapo chumba 50,000. Ushanielewa? Kinondoni chumba 60,000. Lakini kule unaambiwa Mbagala Mbande chumba cha uani 150,000, na mwenyewe anataka mwisho wa kodi ya chumba ya mwezi mwezi, hataki ya miezi 6 wala miezi 3. Maisha hayo. Kwa hiyo watu wamepagawa wasalimiani South Africa, watu wasalimiani, sijui za habari za asubuhi, umeamkaje, watoto wako hawajambo, mambo hayo hakuna South Africa. Ushanielewa?
Kuna nini South Africa?
South Africa watu yani kila mtu yuko busy kapagawa na kodi ya nyumba kwa mwezi 150,000 Mbande, nimemwambia ndugu yangu.
Watu hawasalimiani kwa nini?
Ushanielewa eh?
Yeah.
Watu wamepagawa na kodi ya nyumba, watu mchaka mchaka, kila mtu kimuuliza vipi renti, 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 yani kila mtu renti, mdomo wake renti tu. Ushanielewa? Kapagawa na nini? Na kodi ya nyumba. Hiyo nimekwambia Mbande 150,000. Je, kama mtu anakaa Temeke ndugu yangu kwa mwezi shughuli.
Shughuli. Sawa, wakati umefika pale, shughuli yako ya kwanza kuifanya ilikuwa nini? Wewe hukuwa umejipanga pia, ulikuwa unafanya kazi gani wakati umefika?
Mimi bwana, shughuli yangu ya kwanza ambayo niliiona kuifanya nikaona hapa da, sasa maisha yashakuwa magumu hapa ndugu yangu, nipo kwenye jengo kama hili. Kwanza nilivyokaribishwa katika ile jengo, kuna mtu ambaye huyo anaitwa caretaker, huyo mbabe tu katoka zake huko Durban Natali, sema South Africa, katika jengo hilo bovu hilo. Kaja pale na bunduki yake. Anasema nyinyi sikilizeni, mnakaa katika mjengo nyinyi maforena, tumetoka nchi zenu mmekuja nchi kuja kuishi kwetu, au sio? Sasa sikiliza, kila mtu hapa kwa mwisho wa mwezi anatoa 200, 200, 200 landi, 200 landi kama shilingi 30,000 hivi. Ushanielewa? Kila kichwa. Ushanielewa? Kwa hiyo picha linaanza, huyo mtu kama hujampa hiyo hela, ina maana cha kufanya yeye anaweza akakupiga bunduki au akakukurusha kwenye dirisha ili uwe mfano kwa wengine waendelee kutoa hela. Umeona? Kwa hiyo mimi nikaona da, sasa hapa mimi nitaishi vipi na nitakaje nipate kodi ya kulipa hapa, bila hivyo hapa mimi nitatupa dirishani. Cha kufanya nifenyeje? Ah, nikaona hapa mimi hapa nijifanye mimi najua kunyoa, kwa sababu kunyoa ndio fani ambao imekamata watu wanasuka rasta, dreadlock style, watu wameweka vitu wanapiga hela, wanapata hela za kuhakimu kuvaa nguo, kula vizuri nini, maisha yale. Kwa watu ambao wanaojua kunyoa au kusuka, yani mambo sanaa ya nywele, yani kiufupi ukiiweza hiyo ni chapu. Watu wanatembelea magari.
Ni dili sana South Africa.
Ni dili sana. Umeona bwana. Sasa mimi nikaona hapa mimi sijui kunyoa, lakini sasa mimi hapa naenda kama kinyozi wa kipara. Basi nikaenda kwenye saluni nikasema sababu njaa ndugu yangu. Njaa bwana, lazima wewe unafanya chochote kile. Mimi nikaona hapa mimi cha kufanya hapa kinyozi, lakini kinyozi mimi kinyozi wa kipara, sijui kunyoa style wala nini. Kweli nikaenda kwenye saluni ya Mbongo, nikamwambia bwana Mbongo nisaidie mimi kwa sababu maisha siyawezi. Yaani siyawezi yani, kwa sababu kuna watu pale nimeona wengine wanapiga ndole au safi bwana, wengine pale kila mtu ana shughuli zake. Msingi sina mtaji. Nimeingia kama nilivyokuambia sijajipanga. Inakuwaje? Nikaona hapa mimi kinyozi. Basi akanipa bango yule bwana, akaniambia bwana, ili bango wewe kazi yako unasema siakunda siakunda uchipi ile chips cop chips cop chips cop chips cop. Si unajua?
Maana yake nini?
Yani siakunda siakunda uchipi ile. Yani tunanyoa rahisi. Chips cop 50 land. Au sio bwana? Yani kipara land.